Yesu asifiwe. Nimekuja na ujumbe maalum kwa ajili ya jeshi la polisi kwa kila ambacho linakuwa likitekeleza vitu ambavyo vinakuwa havina hatia, ama siku moja vitakuja viwaingiza kwenye majuto na kwenye mateso makali. Nadhani ni ushauri wangu tu kwa upande wa jeshi la polisi ya kwamba ziko nyakati fulani ambazo Paulo aliwahi kusema katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 kuanzia mstari wa 7 hadi wa 14, kwa mambo yale yalikuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya uzuri wa Kristo usio na kiasi. Akayaona kama mavi, lakini ni mmoja mtu ambaye alikuwa ni amiri jeshi mkuu. Lakini sababu kubwa ya kutamka lugha hiyo na kusema neno hayo ni kwamba ni mmoja mtu ambaye alipewa kibali cha kuwa anaenda kuwa wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa na hatia, wanafunzi wa Mungu ambao walikuwa na hatia. Alikuwa akikusikia tu kwamba kuna mahali fulani hapo kama unahubiriwa ama injili inahubiriwa, Yesu anatajwa, basi alikuwa na mamlaka ya kwenda kutekeleza na kufanya uhalifu na uovu huo. Lakini baada ya hapo yeye mwenyewe alikuja kujuta na kuona kwamba kitu ambacho nakifanya hakina faida na mwisho wa siku kinaweza kaleta hatari juu ya maisha yangu. Na hiyo ipelekea yeye mwenyewe kuacha na kuweza kuachana nafasi hiyo ya kazi na wadhifa alionao, na hatimaye kuchukua maamuzi ya kumrudia Yesu na kumtangaza kwa nguvu. Sasa polisi, ushauri wangu kwa upande wenu ni kwamba najua kipande kikubwa wengi mnatekeleza vitu ambavyo wakati mwingine si kana kwamba mnakuwa mnajua kwamba ni kitu kiovu, ila mnafanya kwa sababu ya kulinda maslahi yenu na kazi mlizonazo. Lakini kazi ulionayo si ya muhimu sana kuliko maisha yako na roho yako. Utambue ya kwamba wanadamu tunaishi chini ya jua hapa, lakini ipo siku tutaondoka. Hamna mtu aliyekuja kukaa duniani milele daima. Baada ya maisha yako na maisha mengine ambayo tutaenda kuyaishi, lakini maandalio yake na maandalizi hutokana na kwamba duniani uliishi kwa mfumo gani ama kwa jinsi gani. Uliishi kwa kuumiza watu, uliishi kwa maisha ya haki, uliishi kwa maisha ambayo kila mtu aliyafurahia. Kwa hiyo ukizingatia hayo, utajiona ya kwamba nafasi na kazi ulionao si ya muhimu kuliko roho yako na nafsi yako. Sasa Jumapili mlikuja kanisani kwa kanisa la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, nanyi mkafanya fujo, mkachukua vijana na washirika wote wa pale na kuweza kuwapeleka pasipokuwa na hatia yoyote ile. Na hatimaye hata mama ambaye ni mke wake mkamweka siku mbili, hakuweza kurudi siku hiyo, wengine mkawachia saa 6 za usiku. Lakini swali linalojiuliza ya kwamba ikiwa taasisi haramu zipo ambazo bila shaka kwenye miji yote mnakoishi mnakutana nazo zikiendesha vitu kinyume cha utaratibu na ama zikiendesha kitu ama taasisi ambayo inaleta hasara kwenye upande wa jamii, lakini pia kwenye upande wa kwao zipo baa ambazo watu hupigana, wanapolewa, wanaumizana, zipo taasisi nyingi sana, lakini hizo hamjazichukulia hatua, ila kanisa la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambalo limesaidia watu wengi, watu waliokuwa namna nyingi za wizi, wajambazi, waliokuwa wajiwezi, waliokuwa ni wala rushwa, waliokuwa wanapigana, waliokuwa ni wazinzi, waliokuwa wanapigana, waliokuwa na uchochezi hapa na pale, waliokuwa waleta tija kwenye upande wa jamii. Binafsi nilikuwa ni mtu naugulia sana, nilikuwa ni mtu na tabia mbaya ambazo zilikuwa hazipendezi, lakini baada ya wokovu huo mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile imekuwa ni sababu ya maisha yangu kuwa mema na kufurahiwa na kila mtu. Lakini kanisa hilo ndio umekuja Jumapili na kuweza kuzuia shughuli zote za ibada, kuhalalisha kwamba ninyi mko upande wa shetani moja kwa moja na mmetekeleza matakwa ambayo hayana tija ndani yake. Sasa mimi niseme jambo moja kwa upande wenu kwamba ni ushauri wangu kwa yeyote ambaye utaona ni vyema wewe kuona nafasi yako ama nafsi yako ni ya muhimu kuliko cheo ulicho nacho, na kushauri sana kwamba ni vyema gari ile ungelishuka, kwa sababu Mungu atakuja alipe kisasi. Hakuna mwanadamu yoyote aliye kushindana na kanisa ama na kanisa lililokuwa likiishi mfumo wa haki. Fuatilia maisha background ya maisha ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, fuatilia washirika wake. Sisi hapa, piga simu kokote tuliko, tufuatilie uza taarifa zetu, maisha tunayoishi. Tumesaidia kiwango ambacho ubinadamu na utu hatuishi maisha kuogopa dhambi kwa sababu jehanamu ipo. Yaani umekuwa ni mfumo wa maisha yetu. Tumeona ya kwamba kuishi maisha ya uovu na dhambi hayana tija yoyote ile. Sasa kanisa hilo ndo mnajaribu kuleta ushindani wa kulifanya, kulidhoofisha na hatimaye hata kulitoanisha, kulitoesha lisiweze kuwepo katika nchi ya Tanzania.
Mimi niseme ya kwamba hakuna mtu aliye kushindana kanisa lenye haki la Mungu akaweza kushinda. Daima najua kwamba hapo watu ambao watarudi nyuma kwa sababu ya vitisho vya hapa na pale ambavyo vinaendelea juu ya vyote ambavyo vinaendelea katika kanisa la Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kulingana na vitisho kwa watu ambao wanakuwa hawajaimarika vizuri. Tupo watu ambao tutaendelea, lakini pamoja na hayo, ikiwa mtakuwa ni sababu ya kumrudisha na kumfanya mmoja apotee, aache wokovu na kuweza kurudia tabia zile za kale, basi nachoamini ya kwamba Mungu, ipo siku mtakuja muweze kulipa machozi na gharama na vilio vya watu wote ambao wamepitia. Jeshi la polisi ni wase sana, ni wase sana. Ni vyema mngelikuwa mnajaribu kutafakari, mnachukua hatua kwenda kufanya kitendo cha kuzuia ama kufanya namna fulani za agizo mlioagizwa kwa watu wa aina gani, lakini kugusa kanisa lililosaidia watu waliokuwa ni majambazi kuacha, waliokuwa ni wazinzi kuacha, waliokuwa na tabia chafu, waliokuwa wajiwezi kujitumia wenyewe, kujitumikia, leo hii imewezekana, alafu ndio mkalizuie. Ole wenu sana, ole wenu sana, ole wenu sana. Ghadhabu ya Mungu inakuja, hataweza kunyamaza daima. Maisha yako ni ya muhimu kuliko nafasi na kazi ambayo ulionayo, lakini ni vyema mngelijaribu kuangalia uchaguzi mwingine wa vitu unavyovifanya kuliko kuchukua maamuzi ambayo yataleta madhara na namna nyingi juu ya maisha yako. Tambua ya kwamba tunaishi duniani, lakini ipo siku tutaondoka. Sasa ikiwa maandalizi yako utakuwa umeandaa kwa njia gani, kwa mfumo gani ambao utapelekea mwisho wa siku Mungu pia akukumbuke katika maisha baadaye ambayo yanakuja. Nimesikitika sana, ni kufuru kubwa sana kuleta fujo kwenye kanisa lililokuwa na msaada kwa kipande kikubwa. Niseme ya kwamba sitakuwa na mengi popote ambapo tutakapoishia, lakini bado hatutaweza kuukana ukweli na haki katika maneno yote ambayo baba yetu ametufundisha na tumekaa naye kwa muda mrefu. Binafsi nitaishi kwa hayo, kwa hatari na kwa changamoto ambayo itanikuta, lakini sijutii kuwa upande wa baba waziwazi ama sirini. Sijutii kuwa upande wake. Maisha yake yamekuwa ni sababu ya mimi kujifurahia, lakini kwa mtaji huo na mzizi ulioshika shina lote, na mimi nitaendelea nao kwa nguvu kubwa, kwa hatari na maumivu na mateso ya kila aina. Ole wako wewe utakajaribu kuwazofisha watu wenye haki na kutafuta kuwafisha ama kuwatosha katika dunia hii. Mungu atalipa kisasi. Hii ni sauti ya mtoto aliyetoka nyikani. Anasema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila kilima kitashushwa na kila bonde litasawazishwa. Hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.